Mbona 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 mboga hati tarehe kama 7 mwezi wa 7, miaka zimepita 17. Mbona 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 I'm lonely, I'm lonely, I'm lonely. Hello. Hello.
Halo.
Habari yako ndugu yangu?
Mzuri sana.
Uko salama?
Mimi niko salama, namshukuru tu Mungu, labda wewe.
Niko salama pia. Lakini kuna kamsiba kadogo kamenipata, ningependa ukuje tuomboleze haki kesho please.
Pole sana Kadusko.
Nishapoa.
Na Kadusko, nikuulize, ni nani amekufa?
Hey, hey, bwana, hey, no, bwana.
Tafadhali Kadusko, acha kulia. Wacha kulia. Juu kulingana na venye unalia, it seems mwenye umepoteza ni mtu wa karibu sana na wewe. Wacha kulia tafadhali.
Sasa ndugu yangu, haki usikose kuja kesho tuomboleze, usikose haki please.
Na nikuulize, maombolezi inaanza saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8. Sawa sawa basi, na make sure kesho saa 8 niko hapo.
Okay, sawa sawa haki.
Haya.
Na ukuje na mkate.
Ati nikuje na mkate? Halo? Halo? Ai. Yaani mtu ananiita nikamsaidia kuomboleza, alafu ananiambia nimpelekee mkate. Kiaje sasa? Ai. Siangeitisha hata jeneza. Anyway, sawa.
Mbona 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 mbona.
Hello.
Hello. Habari yako Bobo?
Poa sana, ni aje?
Uko salama kabobo? Nilikuwa nataka kesho haki, kuna msiba umenipata. Nilikuwa nataka ukuje katika maombolezi ya kesho tafadhali.
Sawa sawa basi nitakuja. Na aki pole kwa msiba uliokupata.
Asanti sana, nishapoa.
Sawa basi, na by the way nikuulize, matanga ni ya nani? Kadusko. Kadusko, okay, wacha kulia. I'm sorry. Acha kulia. Sawa basi fanya hivi, we nipinie location nitakuja huko kesho.
Na ukikuja unikujie na avocado.
Ati avocado? Avocado ni ya kazi gani kwa matanga? Hello? Hello? Hello?
Kwani amekata na mjamaliza kuongea?
Labda ameishiwa na credit.
Si basi ni wengine umpigie.
Hapana, wacha nisimpigie saizi. Unajua saizi ako na huzuni.
Sawa sawa.
Chantel, kesho uko free unipelekee hiyo matanga iko kwa Kadusko?
Kwani nani amekufa?
Hajaniambia, nimemuuliza akaanza kulia.
Hey, it seems huyo mtu mwenye amekufa walikuwa so close. Anyway, nitakupeleka.
Sawa, asante. Haya.
Nimevipiga vita,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo
mwendo nimeumaliza,
imani nimelinda, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda.
Nimevipiga vita,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo
Mwendo nimeumaliza,
imani nimelinda, mwendo nimeumaliza, nimelinda.
imani
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ningependa kuwashukuru kwa kuacha kazi zenyu, kufunga biashara zenyu na kukuja kunishikilia katika wakati huu mgumu katika maisha yangu. Nasema ni asanti kwa kujitolea kunishikilia. Si rahisi, si rahisi, lakini nyinyi mumekuja mkanishikilia. Asante kwa kukuja katika hii matanga. Hata nyinyi, I promise you, mkiwa na matanga kwenyu nitajileta. Na sitakuja kukula, nitakuja kuomboleza. Sawa sawa.
Amen.
Matanga lazima nitakuja kwenyu. Kwa hivyo at this juncture nawaomba, juu hapa mbele kuna kitabu. Naomba chochote ambacho uko nacho uandikishe kwa hii kitabu. Tafadhali, chochote ambacho uko muandikishe, lakini usiandikishe kobole. Coin. Coin usiandikishe. Hii ni matanga ya shujaa. Matanga ya shujaa, usiandikishe coin. Andikisha pesa ya maana. Tafadhali, any amount apart from coins. Chochote ambacho uko nacho uweze kujiandikisha hapa ili tuweze kumzindikisha mwenda zake. Tafadhali, chochote ambacho uko nacho, please.
KADUSKO, before tuanze kuandika chochote ambacho tuko nacho kwa hiki kitabu, hebu tuambie kwanza ni nani ambaye amekufa?
Ndugu yangu ndiye amekufa.
Ati ndugu yako?
Naam.
Si KADUSKO unanga brother?
Nakuanga na brother.
Si wewe kwenyu umezaliwa peke yako, wewe unanga ndugu?
Naam, nimezaliwa peke yangu, lakini kuna ndugu yangu tu. Yaani huyu ndugu yangu tumekuwa naye pamoja. Huyu ndugu yangu nimekuwa nikimficha ndani ya trouser, ndio maana hamjawahi muona. Amekuwa ndani ya trouser yangu hizo miaka zote.
Hatuna kwa umeficha brother yako ndani ya trouser. Kiaje?
KADUSKO, ebu wacha jokes. Unajua tumeacha kazi zetu ndio tukuja hapa kuomboleza, alafu unatuambia vitu hatuelewi.
Sasa nini hapo uelewi? I am very clear. Nasema ndugu yangu na kuanga nimemficha ndani ya trouser yangu. Nini hapo uelewi?
Ebu acha kutupima. Brother yako atatosheaje ndani ya trouser yako?
Sasa hasira ni ya nini kwa matanga? Hasira ni ya nini? Unajua mwenda zake anaweza fufuka juu yako.
Hii ni matanga aina gani? Utaki kutuambia mwenye tunaomboleza, alafu unatuambia ati ni matanga sijui nini nini nini. Chantal, twende.
Ona tafadhali msiende. Msiende tafadhali. Mbona mnaenda na mjiona mwili ya mwenda zake? Wacheni nilete mwili ya mwenda zake ndio at least muone mwili ndio muende. Wacheni niende mwili, hakuna haja kuenda na mjiona mwili. Wacheni niende mwili. Ate amevipiga vita.
Ai. Kwani alikuwa ameweka mwili ya brother yake kwa bedroom?
Hata ndio nashindwa.
Hey, Bobo, mimi siona kama huyu rafiki yako na kichwa mzuri.
Hebu ngoja tuone.
He.
Aliwacha mali yake akaenda. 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 Aliwacha mali yake akaenda. Akaenda mbinguni kwa Baba. Ndio huyu brother yangu. Ndio huyu.
Boxer!
Boxer!
Boxer. Hii boxer ni ndugu yangu. Hii boxer nimeivaa for more than 10 years. Miaka 10 sijawahi nunua boxer ingine. Nimekuwa nikivaa haka peke yake. Just imagine for 10 years. Yaani mimi na hii boxer safari imekuwa tu kuwash and wear. Naosha na kavaa for the last 10 years. So I really respect this boxer very much. Juu kwa hiyo muda wa miaka 10 hii boxer imenishikilia. Hii boxer imekuwa na mimi. Yaani haijawahi nifinya. Imagine for 10 years. Lakini unfortunately jana hii boxer ilipatwa na ajali. Ilikulwa na panya. Panya zilishambulia hii boxer zikaivamia. Zikaiua. Nasema ziliua because yani zilikula hii boxer style yenye haiwezi valika tena. Ndio nasema iliuliwa. Yani mnaona venye ilitobolewa torch. Pati yote ya makalio ikakulwa. Na nikaona instead ya kuitupa, na ni box ambayo tumetoana nayo mbali.
Ni boxer imeniserve for 10 good years. Nikaona nisitupe, nikaona niomboleze. Juu ni boxer shujaa. Na ndio maana nimewaita hapa ili tuomboleze hii boxer yangu shujaa. Hii boxer inaitwa Anthony. So asanteni kwa kukuja tuomboleze kifo cha Anthony, boxer yangu. So kwa hayo machache, ningependa kama uko na kitu chochote ambacho unaweza sema kuhusu hii boxer yangu, wakati ndio huu. Ningependa tuongee tafadhali, tusinyamaze please.
KADUSKO. Yaani nimeacha kazi zangu juu ya boxer. Eh? KADUSKO, nimelipa fare juu ya boxer.
Hii ni boxer shujaa. So ndio maana niliona niorganizie matanga, ndio maana nimewaita kwa matanga ya boxer shujaa. Hii ni boxer shujaa.
Hey. KADUSKO, kichwako ni mzuri. Kichwako ni mzuri KADUSKO. KADUSKO, nimelipa fare, nikafunga kazi yangu, nikatoka all the way kukuja hapa matanga, kumbe ni ujinga na upuzi KADUSKO. Eh? Kwani una Chantel, twende.
Hakuna haja ya kuenda. Wacheni kuenda haki. Mbona mnaenda na matanga ijaisha? Guy, Jonte, kwani pia unaenda? Jonte, mbona unaenda sasa na matanga ijaisha?
Usionipigia simu za ufala tena wewe.
Jonte ndugu yangu. Jonte ndugu yangu. Aki wacheni kwa ai. Sasa aki wanakuja matanga alafu wanaenda na ijaisha. Watu wanakaanga, hata matanga za watu watakuja alafu wataenda. Hata Anthony hatujamaliza kumuomboleza alafu wanaenda haki. Sasa mbona wananiacha na huzuni peke yangu na venye tulikuwa tunaomboleza vizuri kifo cha Anthony. Sasa wanaenda wanani sawa sawa basi. Nimeelewa sasa, nimeelewa marafiki si wazuri. Boxer. Juu mimi ndio naelewa safari yangu na yako. 10 good years nitakuomboleza peke yangu. Nitakuomboleza peke yangu. Hata wakienda nitakuomboleza peke yangu. You must rest in peace. I respect you, Boxer. 21 gun salute. You have been with me hii miaka yote. 21 gun salute. I respect you. Na juu umekufa, so that it can be a sign of respect. Hii wiki mzima na next week sivai boxer. Nitakuwa free mode. Naenda kiukomando. Wacha niende nikakuzike kakangu. Umenishikilia kwa muda wa miaka 10.
Wase, mimi sioni Mr. Macharia. Mko sure leo atakuja class?
Lazima atakuja. Wewe unaona Mr. Macharia amemiss lessons zake kweli? Hawezi kosa kukuja.
Hajai kosa.
Hajai kosa.
Eh,
Hawezi kosa.
Hajawahi.
Lazima.
Lazima atakosa.
But ukiona Mr. Macharia amechelewa kuja kwa class, maybe ako kwa staff room akiwa busy au maybe hakuja shule.
Kukuja naye alikuja juu niliona tuktuk yake huko nje.
Uko sure alikuja?
Eh.
Basi kama alikuja shule tukue tu patient, atakuja kwa class tumsurprise. Juu haizi kuja shule na akose kuja kwa hii class. Lazima atakaa.
Lazima atakaa.
Lazima
Lazima.
Sasa idaro
atakuja.
Eh?
lazima tu atakaa.
Lazima akuje.
Eh.
Alafu mwenye anakata hiyo keki anikatie ile part kubwa.
We na wewe, kwani birthday ni yako?
Birthday si yangu lakini anikatie kubwa, especially part yenye iko na cream.
Sasa wewe unaslea nani hapa? Wewe msichana unapenda kujiona hot cake sana, muangalie.
Excuse me, Bobo, you are crossing the boundaries. Mimi ni hot cake. Na ndio maana nataka keki kubwa.
Lakini kusema ukweli Bobo nayo, Chantel nayo kuwa hot cake. Hiyo nayo ni ukweli. Chantel nayo kwa ameweza.
Wewe na wewe nyamaza, unashinda hapo ukisema sema nini?
Kubali tu.
Si mwambie ni kumtaka unamtakanga, acha kushinda ukiongea ongea hapo.
Si ati ukweli uchungu, na kwani una macho pia.
Ah, ukweli nani uchungu inauma.
Wewe nikuulize, tulia nikuulize swali.
Niulize.
Unaweza compare Bobo na Chantel kweli?
Siwezi juu Chantel ako juu.
Wewe Bobo uko ameweza. Uko ameweza.
Eh, bebe muambie, waambie.
We, nimechoka.
Ah, sulale.
Pumzika.
Nimechoshwa na makelele yenu.
Ah, wewe.
Lala.
Mapenzi si rika yetu. Narudia. Mapenzi si rika yetu. Teacher alisema mapenzi ni ya watu wakubwa. So, wewe Onyi na Chantel, Bobo na Jonte, mapenzi yenyu mngoje mpaka mkuwe watu wakubwa. Mmenisikia? Hapa tuko shule, tunafaa tusome, tupite mtihani.
Sasa unajibeba kama mtoto wewe. Yaani unajiona kama mtoto. Cheki huyu jamaa. Yaani huyu jamaa amemea mwili akaacha akili.
Msoni mzee huyu.
Acha mimi niwaambie, unaona Mustafa anakuanga tu mshai. Usikii juzi nimemkatia anaanza kuchora chora mapo paka afala.
Kafala, hiki ni kifala.
Ah, hey, Mustafa. Hey, unaogopa wasichana?
Hapana.
Hey, Mustafa.
Hapana.
Mimi siogopangi wasichana. Siogopangi wasichana.
Eh.
Ah, ni juu tu nataka kusoma. Na campus is the goal, eh?
We kwenda huko. Ati campus is the goal. Kwani we ni footballer?
Mustafa ni footballer. Anaweza kupatia ball.
Wase ndio Mr. Macharia.
Haraka.
Anakaa. Tuendeni.
Ai! Mbona kwa hii class hakuna stima? Hii mambo ya stima kupotea potea kwa class ndio ina affect wanafunzi hapa. Such that mtihani ikikuja hapa wanaona giza. But hapa nje kuna stima. How come ndani ya class hakuna stima? Ama wanafunzi walikula bulb? Hey! Is there any homo habilis inside this class? Nasikia mkipumua. Jonte, that is you, you are breathing. Unapumua kama mtu ako pumuani. Oh, yani I'm asking if there is anyone. Na hamtaki kuongea. Eh? So you are just inside here and I'm busy asking kama kuna mtu ako ndani ya class na amenyamaza tu. Si ndio? Anji.
Happy birthday, Mr. Macharia.
Happy birthday, Mr. Macharia.
Happy birthday, Mr. Macharia.
Happy birthday, Mr. Macharia.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mr.
Mr.
Macharia.
Macharia.
How old are you now?
63.
How old are you now? How old are you now?
63.
How old are you now?
Happy birthday, happy birthday mwalimu.
Mwalimu.
Mumemaliza umama? Wasanii? Mumemaliza umama? Do you know how you are singing pathetically? Eh? Sauti za chura. Anji, wewe kazi yako ni kusimama hapa kuzima stima na kuwasha. Do you know unaweza choma bulb?
Chapana ilikuwa surprise.
Nyapunyesh. Unaona umefanya kazi ya maana sana, si ndio? Surprise ya nini? Na unaweza choma bulb, can you see now? Kaa uko chini. Look at you. Surprise my foot. Who told you to organize a birthday in this class? Eh? Robert Onyango Nyakach.
Yes, mwalimu.
Wewe kazi yako ndio kuimbisha, si wewe unaimbisha, si ndio? Hiyo ni tone gani ulikuwa unaimba?
Mwalimu, mimi naimba bass.
Unaimba bass?
Eh.
Unaimbisha bass and you don't know the base of a parallelogram. Eh? Wacha ujinga, unasikia? Concentrate on the studies. Look at you. Who told you to organize a birthday in this class? Chantel, you are the class prefect of this class.
Yes, sir. Yes, sir.
Si ndio?
Yes.
Who told you to organize a birthday during my lesson? Mbona ukuja kuniambia? Eh?
Teacher, we wanted to surprise you because it's a special day for you.
Eh, bana.
Special day.
The special day.
Yes, mwalimu.
Yes. Can you shut up? Who told you it's a special day for me? I don't have a special day mwezi ikianza, mnasikia? Special day yangu inakuanga end month nikipokea mshahara. So hii puzi yenye naona huku yenye ameweka maballoons, can you remove all of these balloons? Mnasikia? I want this class to look like a class, not like a club. Toeni hizi balloons. Faster. Ebu can you wait? Can you wait? Sit down. Kaeni chini kwanza. Eh? Mmeamua kuweka birthday party because you knew I'm coming to chase you for school fees. Si ndio?
No,
Si ndio?
That is not the reason, mwalimu.
Eh, that's the reason ndio maana nimeweka hii birthday.
That is not the reason, mwalimu.
Eh? You have never put a birthday for me. You are just trying to distract me ndio msiende nyumbani. You will still go home. Mnasikia? You are going home right now. Cha kwanza niite majina zenyu, mnajifanya hapa ni birthday party mnaniwekea, I mean birthday party. So if I call your name, utoke nje na hiyo birthday wako. Mustafa Kariandusi, can you get out and go for school fees?
Ndio mwalimu. Tisha mwanzo ungeacha at least tusherehekee birthday yako.
Eh, mwalimu, at least.
Celebrate nini?
Your birthday.
Can you enda nyumbani ukasherehekea na wazazi wako? Unataka kusherehekea birthday yangu hapa unajalipa pesa za venue? Enda ukasherehekea nyumbani pale umelipa rent. Nasikia? Amuka, chukua hizo balloons, toka nazo nje. Chukua hizo balloons. Harakisha before niwake. Stop, stop. Toka haraka, stop wasting the time.
Wachana kiti, hauoni na kiti? Toka, toka nje. Are you going with the chair? Can you go for school fees? Look at you. When I call your name, take 1 minute, prepare yourself, go home. Chantel Kamau. Chantel, where are you going? Eh? Unachia nani kitabu na raba jua loka? Can you put them in a safe place? Unataka zikipotea wanze complain ati zimeibiwa. And their school fees. Robert Onyango.
Yes mwalimu.
Eh? Ulilipa school fees? Ukabakisha kobole.
Yes mwalimu.
Can you go home and come with that kobole?
Mwalimu, kama niko bola haina shida, niko nayo hapa, hiyo nakupea tu saa hizi, haina shida. Shika ndo hii.
Upenda ni kobole? Toka na hiyo kobole yako ndo kalipe kwa bank and come with a receipt.
Mwalimu, sasa nini deposit kobole kwa bank surely?
Go and deposit. Unasikia ukuje na receipt. Can you get out? Unanipatia kobole ni ngumu unanunua. Toka nje. Watu wa rika yako walishamaliza shule. You're supposed to be in Gumaru. Kazi ni kuripita hapa na kusoma na pesa za CDF. Na ujaribu kurudi kama usikii uchungu utaona. Siwezi kupiga unanikaushia hapa. Jonte, can you follow your fellow parasite? Go for school fees. Jonte, hebu goja. Hii ni nini?
Mwalimu ni keki.
Keki.
Eh.
Where are you going with it?
Chana nayo home juu hakuna birthday.
Hakuna birthday?
Ndio mwalimu.
Can you leave the cake here?
Mwalimu,
Hata kama hakuna birthday, leave the cake here. Keki haiendei school fees. Wacha na keki. The cake belongs to the school.
lakini mwalimu si umesema hutaki mambo ya birthday.
Sitaki mambo na birthday, lakini nataka mambo ya keki. So kama keki iko, wekelea pendea school fees.
Mwalimu mimi siwezi acha keki. Mwalimu hii nimenunua na pesa yangu mwalimu.
Hata kama umenunua na pesa yako, ulinunua ukaletea mtu ako na birthday leo.
Eh.
So wekelea hapa. Faster.
Ai sharp.
Jonte! Wewe, Jonte! Wewe Jonte! Leta hiyo keki hapa wewe. Unaona wapi na keki? Jonte! Walai kama umeanguka hiyo keki kabondeka wewe. I'm going to bonda bonda you.
Teacher nikalovunjika mguu teacher asikie uchungu.
Wacha mguu ivunjike lakini hiyo keki nisipate kama imevunjika. I will deal with you. Bwana unaanguka. Bwana unaanguka na keki. Kwa nini unaanguka na keki? Kwa nini unaangusha keki? Eh?
Teacher, nisaidie kwanza.
Siwezi kusaidia, acha kwanza nijulie keki hali. You can repair, you cannot repair the cake. Eh? Nakwambia kama hii keki imebomoka ama imebondeka wewe, I will deal with you. Can you pray this cake is in a critical condition? Look at you. Nyefu nyefu wewe.
Teacher nisaidie.
Wewe nyamaza.
Teacher mguu teacher.
Jonte. Iko wapi keki?
Teacher yuko hapo ndani.
Wapi? Na hapa naona ameandika jina cake.
Mwalimu, hiyo ndio keki yako.
Ilikuwa ni kule karatasi.
Mwalimu, ilikuwa tu surprise tu, surprise.
Nyapunyash. Unanionyesha meno, si ndio? Jonte. Mimi mnaniletea karatasi nikule.
Yes, mwalimu.
Si ndio?
Mwalimu, nimeumia kwanza nihudumie. Mwalimu nihudumie.
Unaniletea karatasi nikule.
Mwalimu wewe nisaidie waya.
Maliza pesa karatasi. Eh.
Alivunja shingo sasa.
Vunjika. Vunjika. Vunjika.
Kadusko.
Niaje soja?
Poa sana.
Nilikuwa naulizia njia ya kwenda Sonics.
Sonics nyosha hivi kabisa. Ukifika pale mwisho kuna kona. Uingie mkono wako wa left. Unanisikia?
Aha.
Ingia left uende upate barabara ya ambayo imeshikana highway ya kuelekea Allsops. Ukifika Allsops, sasa highway, Thika Super Highway. Enda nao mpaka Githurai 45. Straight kabisa, hakuna kona. Ukifika 45, ingia hiyo barabara kidogo tu, utakuwa unaelekea sasa Sonics vizuri. Yeah.
Madam Sharon.
Yes.
We've gone to every class in this school with the watchman, and the bad news is that every class is empty. Hakuna desk ama locker.
Watchman, what exactly happened last night?
Madam.
Ongea.
Hawa wezi ni wabaya sana. Imagine walilingwa shingo na kichwa wakalibakisha mdomo. Nadhani nilipokupigia simu nilikwambia kila kitu.
Hata kama ulinielezea kila kitu, there is something that I'm still not understanding. Wezi wakuja hapa waibe lockers na viti, waingie computer room, wache computers. Computers are expensive than lockers and chairs.
Yes.
Hata mimi nashangaa mbona walifanya hivyo. Nashangaa kabisa. Lakini mimi madam, kusema kweli, hata Mungu mwenyewe anajua. Hao wezi walinyoa kutoka nyuma. Nikazimia. Niliamka saa 12 asubuhi. Nikaingia shule. Hapo ndo nilipigwa na butwaa kabisa. Nilipata viti na ndugu yake loka havipo.
Sasa ni nani hao wanaweza fanya wizi ya kitoto kama hiyo?
Madam Principal.
Yes.
Deputy Principal.
Yes.
Msikuwe na wasiwasi kabisa. Yaani msikuwe na wasiwasi wote kabisa. Na kama jambo hili linawatatiza, mimi nitaongea babu yangu akiwa Mombasa afanye ganga ganga zake hivi. Ganga tu ga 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 ga. Wallahi Hao wezi watakuja hapo wakiwa uchi.
Hapana Mustafa, hatutaki mambo uchawi hapa. We will find our own ways of how to find whoever did this.
Madam, madam. Wacha nipambane nao watu. Wacha nipambane nao. Mwanzo wacha niwape historia kidogo tu ya familia yetu. Kwa majina kamili naitwa Mustafa Kariandusi. Mjukuu wa 80 wa mzee Kariandusi. Yaani kwetu hakuna wizi wa aina yoyote kabisa. Na ndio maana inaniuma sana kuona mtu akiiba mbele ya macho yangu. Madam Principal, Deputy Principal.
Yes.
Naomba mnipe masaa mawili tu ambayo hata sioni yakiisha. Hao wezi watakuja hapa na kila kitu walichoiba.
Hapana Mustafa, hapana. You know what, Mustafa, can you go back to the gate? I'll call you when I need you.
Madam.
I said go back to the gate. I'll call you when I need you. Madam Cynthia, let's go to my office and discuss this matter.
Yes.
Lakini hao walimu hawa kuna shida gani hawa? Hawa kuna shida gani hawa walimu? Wangeleta nipambane na hao wezi. Yaani hao majamaa wakaninyonga mimi. Wakanilaza barabarani, wakaniacha hapo barabarani kabisa. Usiku mimi nikapigwa na baridi, nikaumwa na umbu. Mimi Mustafa Kariandusi. Mimi Mustafa Kariandusi. Anyway, wacha nifunge hili darasa.
Jonte, sinakwambia mission ya kuiba maloka na madeski imekuwa successful walai. Nilifika mtaani nikiwa nimechoka ni aje.
Kadusko, acha mimi nikwambie. For me, that is the biggest mission that I have ever done in my life. Hebu sasa tutulie tungoje principal apigie wazazi simu awaambie kama tutarudi shule on Friday.
Jonte, hiyo lazima prince apige wazazi simu waambie tusirudi shule on Friday. Tarudeje shule on Friday na classes ziko empty, hazina viti ama maloka. Tulibeba kila kitu. Tulienda hapo round kama 6 hivi tukabeba kila kitu. Hata tukaingia kwa staff room tukabeba meza, tukabeba pia maviti za walimu. Yaani hata walimu wana vitu za kukalia. So me I guess lazima principal take some time ndio at least ajiorganize venye ata replace hizo vitu zote ziliibiwa. Mimi nakwambia sasa hivi brother tuko free mbaya. Bado tuko na wiki 2 za kupiga sherehe ni aje.
Ai, sherehe lazima. Hata wanafunzi wengine wakirudi shule, si tutakuwa home tunapiga tu sherehe.
Absolutely bana, kuserereka venye inafaa.
So, Madam Cynthia, what do you think we should do? We only have 2 days shule zifunguliwe.
I guess we should postpone the school opening day. Instead, tufungue this week on Friday, we can open next week on Friday.
No, we can't postpone school's opening day. Lazima tufungue shule yetu this Friday kama shule zingine.
But Madam Sharon, the staff room and classes are empty. Tukifungua this Friday, how will we be able to operate without the desk and lockers? Tutakaa wapi? Or, if I may ask, does the school have some extra finance that can be used to purchase desk and lockers?
To be honest, hakuna pesa kwa account. The funds that we had have been budgeted for this term's activities.
So what do you think we should do?
I think we should call the media
Call the media? Call the media for what reason?
so that we can share this story. Alafu ionyeshe kwa TV ndio Wakenya wajue what happened to our school. Most probably watu wakiona story kwa TV watatuhurumia wakisikia vitu za shule ziliibiwa usiku. And from their sympathy towards us, maybe some of them will be willing to help us buy the things that were stolen.
That's true, madam. Wakenya wanapenda kusaidia sana. And probably, if this story gets aired on television, some officials from the Ministry of Education might come across it and even get involved in this matter.
Yes. Absolutely. So, can you go ahead and call the media?
Okay, madam. Which media station should I call?
Sufuria TV, hao ndo wanapendanga udaku.
By the way,
Na ukimaliza kupigia Sufuria TV, pigia watchman umwambie ajifunge bandage ndo wajue uone yenyewe ni ukweli aliumizwa, ndo watusaidie.
Karibu sana mtazamaji wa Sufuria TV ambapo tunakupikia na kukuandalia habari motomoto kutoka kona zote za nchi.
Kadusko! Kadusko! Ebu kuja na harakishe.
Mie ni wenu Alicia Kenzi.
Mam, nini mbaya?
Ebu ona shule yenyu inaongelelewa kwa TV.
Guy, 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 guy.
Jambo la kusikitisha ni kwamba wezi wameweza kuvamia shule ya upili ya Jembeni ambapo waliweza kuiba madawati ya wanafunzi wale.
Ai mam. Kwa nini wanaongelea shule yetu kwa TV? Kwani wana story ya kupiga?
Relax, tuone ni nini inaendelea.
Chantel Kamau ana maelezo zaidi.
Wahenga hawakukosea waliposema kuwa mambo huenda yakaja na yakija huja na sakaja. Madarasa haya yanaonekana kuwa vacant, yako katika shule ya upili ya Jembeni ambayo iko ndani ya ploti katika mtaa wa Githurai.
Hawezi, hawana adabu.
Kabisa wana.
Wanaonaje shule yetu kuiba?
Ndio nashangaa.
Kusema ukweli, madarasa haya yalikuwa na madawati pamoja na viti, lakini majambazi walikuja usiku wa manane na kumvamia mlinzi wa shule hii na kuiba mali iliyogharimu shilingi milioni 1.
Sasa watchman. Sasa wanauliza nini watchman kusema ukweli?
Ndio nashangaa, si wangeiba tu na wamwache.
Sasa mbona uumize watchman hivi?
Kulikuwa na haja gani wamuumize hivi?
Na venye anakuanga roho safi. Hajaikosea mtu shule watchman.
Mlinzi wa shule hii, tafadhali tueleze ni nini haswa kilifanyika?
Ilikuwa masaa ya saa 6 saa 7 usiku hivi. Na kama kawaida yangu nilikuwa katika maeneo yangu ya kazi. Nikasikia mgulumo wa lori pale nje ya geti kuu. Na kutoka hapo nje nikawa ni driver ambaye alikuwa na lori. Na akanisihi sana, akaniomba sana ili niweze kumwelekeza directions za kuelekea Sonics.
Watchman hajaikosea mtu. Wamempiga hadi amefungwa bandage na kaa kilemba.
Na ndio maana nakwambianga usiwahi fanya hii kazi.
Sitaifanya.
Usome kwa bidii ufanye kazi za maana.
Nitasoma kwa bidii, naishi si bidii mam. Lazima nisome na bidii.
Ghafla bin vu, nilipokuwa katika ile harakati ya kumueleza directions, nikapigwa 9, nikazima kama taa.
Pole kwa yaliyotendeka, lakini unaweza tuelezea ni nini haswa uliona wakati ulikuwa umezimia?
Wewe acha kunizengua bana. Acha kunizengua wewe. Haya maswali gani unaniuliza hapa? Wewe ukizimia wewe unaona?
Pole. Pole, pole sana. Mtazamaji, hilo swali na kuelekezea kwako. Ukizimia, je, unaweza ona?
Lakini sasa watchman anapigwa hadi anakaa mokorino.
Acha kusema hivyo.
Anakaa kidhoma kusema ukweli. God. This is an abomination.
Bila shaka tuliweza pia kupatana na principal wa shule hii ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Imagine they stole everything.
Mam, uli principal wetu Madam Sharon.
Tena anakaa amehuzunika.
Akona huzuni huzuhuzu.
This is a very big setback for our school. Nashindwa kenye wanafunzi wangu watakali on Friday wakifungua shule. So, mimi kama principal ningeomba tu wa Kenya tafadhali tu mtusaidie tuweze kununua loka na viti ili tukifungua shule on Friday wanafunzi wasiteseke wakisoma. Tafadhali tu chochote tu uko nacho tunaomba tu utusaidie. Msaada wako tu ile kidogo uko nayo tu tusaidie nayo itatusaidia. At least wanafunzi wasiteseke. Na tutashukuru.
Na mam kwa TV na ni mrembo. Ai!
Ati nini?
Kwa TV ni mrembo hadi kukushinda. Wewe ni kienyeji lakini yeye.
Ati umesema nini wewe? Umesema nini?
Nasema unipikie mboga ya kienyeji.
Asante sana Chantel kwa hizo habari kutoka Githurai. Na mwelekezi wangu ananiambia kuwa gavana wa Githurai Johnson Sakaja ameweza kuahidi wanafunzi wale madawati. Kwa hivyo wanafunzi wote wanatarajiwa kurudi shuleni kama ilivyopangwa. Najua ni furaha kubwa kwenu na kila laheri. Habari zingine za kusikitisha ni kwamba ng'ombe imeweza kugongana na dereva mmoja wa lori kule Kitui, ambapo wananchi wengi.
Mam, zima hii TV.
Mbona TV zimwe? Si unaona nina watch?
Mama, hata kama una watch lakini jo, huu governor kona ufala. Mbona amejitolea kusaidia for sure? Mbona anasaidia?
Kadusko. Unasema gavana ako na ufala? Kati ya wewe na gavana nani ako na ufala?
Hapana mam, yani I mean sijasema governor kona ufala. I mean yani hawa hizi wenye walikuja kuiba kwa shule tu wako na ufala. Wanaibaje kwa shule for of all the places shule? This is very wrong. This is an abomination. Ai.
Hawezi, hawana hata adabu. Naomba hata washikwe na wauliwe.
Hapana mam, usiombe wauliwe. Unafaa uwaombe wa reform. Uombe wa reform.
Wa reform nini?
Tabi.
Washikwe, wauliwe, wakufe, wapotelee mbali. Hiyo ndiyo adhabu ya mwizi.
Mama, acha kusema hivyo. Unajua labda mwizi mmoja ni wa familia yetu na huwezi jua. Labda I'm come from our family and you don't know.
Familia yetu? Familia yetu ni ya wokovu.
Tumeokoka sana, nilikuwa tumeokoka hii familia. Hallelujah.
Ama kuna kitu unajua na mimi sijui?
Hapana mama, mimi nimeokoka. Raba shika tala papa papa tengla katatata.
Na leo una act weird.
Hapana, hapana ma'am, there is nothing wrong.
Nini bana wewe?
Nimekumbuka familia tumeokoka, but there is nothing wrong. Hey, hawa hizi wamenishtua. Hey, wanaiba shule yetu. Hai, I hope wajaiba loka yangu.
Anyway, naona masaa imeenda na nilikuwa naenda kwa Mama Kilonzo.
Oh, unaenda chama? Sawa sawa.
Na kwa sababu hizo masikio zako hazisikiangi, nipate umetoka hii mlango, sawa? Usidhani ati nimeenda kukaa, narudi saa hii. Sawa?
Sawa, enda juu masaa imeenda pia.
Sasa umefanya mpaka nisahau handbag na ndio iko na pesa ya chama. Na utafute uniform. Friday bado mko shule.
Sasa mama. Na leo kwa chama usitoe kobole. Ah, man, hii ni ufala. Hii ni ufala. Ah. Hii ni ujinga aina gani sasa? Niaje Jonte?
Poa sana Kadusko.
Umeona hizo news?
Jo, nimezicheki jo. Usikia hata siamini ka Friday tunarudi shule.
Usikii jo. Hata mimi nasikia jo nikiwa nimeudhika bana jo. Si ndio mission ilikuwa successful, say things have turned around against us. Ningejua ningebaki tu home walai nilale, singeenda shule kuibezwa malokazi. Si ndio mimi nasikia leo nikiwa nime waste time, it was a wastage of time. Nimeenda hasara ya usingizi.
Wewe unaongelea kuhusu usingizi. Mimi kitu yenye inaniboni ati tulikomboa lori tukabebea nazo hizo loka.
Pia ni hasara ingine.
Sasa nikuulize hizo loka tutapeleka wapi sasa? Tutazipeleka?
Mi Jonte naona tufanye hivi. Niko na idea.
Nani mtoto ameenda wapi? Mtoto anaanga masikio. Kadusko! Kadusko!
Wahenga na wahenguzi walikosea waliposema kuwa siku za mwizi ni 40. Mimi nasema ni moja. Hii ni kwa sababu wezi walioiba madawati pamoja na viti ya shule ya upili ya Jembeni wamepatikana.
He? Wezi wamekamatwa.
Wezi hao walipatikana wakimuuzia muuzaji wa vitu zilizotumika katika duka hili.
He, Mungu asanti. He? Washikwe na wapeleke jela na wasiachiliwa.
Mimi kwa majina naitwa Justus Odundo, na mimi ni muuzaji wa hizi vitu za second hand. Na sasa hawa vijana jana asubuhi nikifungua kazi walitoka huku chini mbio na wakiwa na mkokoteni. Wakafika hapo kusimama kuangalia, nikaona mkokoteni imebeba nini? Loka na viti.
Eje mzae?
Poa sana, poa sana kijana yangu.
Uko fiti?
Niko salama na nyinyi?
Tuko poa pia.
Mko salama? Niko salama.
Hata mimi niko fiti sasa, eh?
Kabisa.
Sasa tumekuletea mamali hapa hivi.
Hizi loka na viti.
Sio unauzanga vitu za second hand.
Mimi naziuzanga.
Tumekuja kukuuzia pia sasa uziuze sasa second hand.
Hizi loka na viti.
Loka na viti mali safi safi.
Sasa kijana mmenitembelea saa mbaya. Imagine stock yangu iko sawa.
Ati stock iko sawa?
Stock yangu iko enough. Sasa hizi niko na ya kuuza haki.
Cheki mzae. Wacha hizo, tunakuzia kwa bei fiti, bei poa, na hata tuko na zingine bado utakuletea.
Nyinyi bado mko na zingine?
Tuko na zingine pia kwa warehouse. Mingi. Hizi mza hizi ni sample tumekuletea uzione tu. Hizi ni sample.
Hebu nisikie bei yenu.
Hizi sample tunakuuzia tatu tatu mbao.
Loka tatu mbao.
Loka tatu mbao.
Loka na kiti.
Loka na kiti.
Zikiwa tatu mbao.
Tatu mbao.
Aya, aje na kama sisi wenyewe tunaziuza 2000, nyinyi mnauzaje tatu mbao?
Sasa mzee unajua hii ni kazi ya mikono yetu, si ndio tumejenga. Sasa bei ni yetu sasa.
Oh, nyinyi ndio wa kutengeneza.
Si ndio tunajenga, si ndio tunaziuza bado.
Hiyo bei yenu pia mmetengeneza. Hiyo bei yenu si mbaya na biashara.
Hiyo bei iko fiti. Sasa unachekiaje sasa?
Sasa
Ama ule tatu kumi, tatu kumi.
Biashara inaisha.
Tatu kumi.
3 10.
Bei ya vitunguu tatu kumi, loka na viti.
Sasa venye walisema ati wanaziuza loka na viti tatu mbao. Ai, nikashuku. Tatu mbao aje? Aje? Sasa ndo nikakumbuka akili kagonga news niliona kwa TV. Shule ya Jembeni ilikuwa imeibiwa loka na viti. Sasa hapo ndio ai nikawaambia fanyeni aje. Hao wanataka pesa mingi, walikuwa wanataka 260 bob. Nikamwambia ningojeni hapa niende niite mtu wa biashara, mtu mwenye hapa akuje wapee pesa. Hata nikamwambia na wakujia na 100. Wakaamua kuningoja.
Kwani hao wezi ni wajinga aje?
Mimi nikakimbia hadi station, nikakuja na polisi. Wakakamata wao.
Asanti sana Bwana Justus kwa kutupa kile ambacho kilitendeka. Wezi hao ambao ni Jonte na Kadusko watapelekwa mahakamani kesho asubuhi, lakini kabla hawajapelekwa kulikuwa na mmoja wao aliyekuwa na haya ya kusema.
Manze jo, mama unaona venye mambo imeenda jo manze jo, nakugotea sana ukiwa hapo nyumbani.
Kai! Mungu wangu, ni mimi naona vizuri ama macho yangu hayaoni vizuri? Hey!
Mama, I know you are proud of me. Ulisema ngwanda kuniona kwa TV na jo unaniona kwa TV jo, na nimefurahi sana. I will come back. I will... Jonte, hata kuangalia chini bana, angalia kamera onekane kwa TV.
Ni kwa TV?
Utakuwa celeb. Utakuwa celeb. Angalia kamera hapo hivyo.
Kama mtoto mimi atanitambua huyu. Kai! Mtoto wangu ambaye nimezaa na tumetoka katika familia ya utakatifu.
Na mtu follow Instagram and subscribe to my YouTube channel hapo hivyo, ama SG Market. Subscribe to my YouTube channel hapo hivyo. Pole mam, nimeshikwa juu ya makosa ya ujinga ya kuiba loka za shule, lakini next time I will try harder ni CBK. Si ndio? Na pia Palma, work hard ukuwe kama mimi. Usilalishe.
Kufika hapa mahali tumefika si mchezo.
Si mchezo kufika hapa. Sasa si tunangoja gari tubebe kama waheshimiwa tupelekwe jela jo.
You need to work hard.
Kai, hebu kiona venye kinaongea.
Gari mzima si tuko wawili.
Gari mzima watu wawili peke yake. Yenyewe ni achievement.
Kabisa. Kwanza ni GK.
Hapana, utabebwa na GK. Mimi nabebwa na ile kubwa G4S ile ya pesa. Juu mimi ni special.
Bas. Bora tufike.
Ni hayo tu mam. I love you mam. Mwa mwa mwa, I love you.
Wewe! Tenda! Kwenda huko!
I love you mami. I love you. Brother, nakwambia ushago nitaongelelewa.
Tutaonekana kwa TV ni aje?
Bwana nitaongelelewa ushago. Ni hayo tu. Tumeshikwa hadi na huyu.
Ongea, ongea, ongea wakusikie.
Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji. Hao wezi wanakuwa wamefurahia sana.
Aki wewe, wacha nikukute huko utaniona wewe. Utaniona wewe. Utaniona, utaniona kama ni mimi ndio nimekuzaa. Aki walai nakuua kama ni wewe unakuja kuharibu familia yetu. Wewe! Kai!
Brother, nakwambia ushago nitaongelelewa. Mom, bye, I love you. Mwa, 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 mwa.
Kadus.
Zalina gaba gabo. Zalina gaba gabo. Zalina gaba gabo. Zalina gaba. Zalina gaba gabo. Zalina gaba gabo. Zalina gaba. Zalina gaba gabo.
Ay, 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 ah, niaje fala?
Wacha ujinga, nani fanya?
Ah, sio ndio fala, siko kwa msitu peke yako.
Toka nje uingie kinyuma nyuma. Toka nje uingie kinyuma nyuma. Toka nje uingie kinyuma nyuma.
Kwani hakunanga mganga unique, waganga wote ingia kinyuma nyuma. Ah, sawa tu.
Toka nje. Madogo. Madogo. Wewe, wewe, wewe. Nini mbaya na wewe?
Pole, pole.
Uone unakoenda?
Sikuwa najua nimefika, pole. Pole mganga aki.
Nimekwambia uingie kinyuma nyuma. Wewe tumia akili yako uone umefika.
Sasa mganga, makalio yangu ina macho pia wewe.
Keti chini.
Niketi aje kitako ama kitumbo?
Keti kitako. Zagala! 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 Zagala!
Zagale, zagale, zagale.
Kijana! Nini unafanya?
Nakusaidia kurudisha nguvu.
Wacha ujinga. Kijana, sema shida zako.
Na mganga. Ha, manze jo mganga jo, mi nataka kukuwa invisible yani, nataka unifanye nisikuwe naonekana yani.
Mbona hutaki kuonekana?
Ha, mganga jo, mi nimechoka kuonekana. Nataka sana kuwa nacheza chini ya maji, unacheki? Yaani hadi nikiingia ndani ya gari, hata siwezi itishwa fare juu sionekani, hata silipishwi. Niko tu nacheza chini ya maji, chini ya wow wow.
Kijana! Nini unafanya? Unafanya nini? Unafanya nini?
Nimeona ukicheka nikasema tucheke.
Wacha ujinga. Ukiendelea kunigiza hivyo, Nitakufanya kuwa bubu.
Pole pole, usinifanye bubu. Pole Zuena. Pole.
Nani hata Zuena?
Ah.
Nani Zuena?
Pole, nifanye umebadilika, unajua ni kuja kutembelea na ukuangi hivi. Pole yake.
Mjukuu wangu.
Na mganga.
Umekuja mahali panapofaa.
Ndio mganga.
Karibu sana.
Asante.
Nikawa dawa ambayo kinywa hautaweza kuonekana.
Ndio mganga.
Hautaweza kuonekana kwa dakika 40 peke yake.
40 minutes.
Naam.
Mganga, mimi nataka donya nikikunywa sitaonekana siku mzima.
Wewe usiniite mganga.
Aya we.
Niite daktari.
Daktari gani? Wewe ni mganga. Kalomanzela.
Wacha ujinga kijana.
Kalomanzela.
Wacha ujinga kijana.
Sana kule daktari na hata huja graduate. Wewe ni mganga wewe, acha uji. Ati daktari. Pole.
Wacha kunipandisha mori kijana.
Pole pole mganga, lakini usipande mori.
ukinipandisha mori
Usipande mori mganga. Lakini mganga, Hauna dawa ya nyani nikikunywa itaniwezesha nisionekane siku mzima yani.
ndio.
Si 40 minutes.
Mjukuu wangu.
Naam.
Dawa hiyo haiko hapa. Labda utengeneze yako. Dawa ambayo niko nayo, nimekwambia niko nayo, ni dawa ambayo inafanya kazi kwa dakika 40 peke yake. Mjukuu wangu.
Naam mganga.
Dawa ndio hii hapa.
Dawa ndio hii.
Hii dawa unafaa uinywe saa 8.
Saa 8.
Ikifika saa 8:40 utaanza kuonekana.
Sasa mganga.
Shika!
Asante.
Shika!
Sawa. Kwa hivyo mganga, hii dawa inafanya kazi kuanzia saa 8 lakini ikifika 2:40 nitaonekana.
Ndio.
Sasa mganga, asante.
Yeah! Madogo!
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 Mganga.
Ah, hiyo.
Ka selfie.
Wacha ujinga wewe.
Eh?
Acha ujinga.
Acha tupige selfie nitakutag.
Sitaki selfie. Sitaki selfie. Wacha ujinga kijana.
Sawa mganga.
Wala! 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 Kijana!
Mado.
Kijana!
Naam.
Hii pesa ngapi umeweka hapa ndani?
Ah, hiyo ni 10, 10 bob.
Wacha ujinga kijana. Unapewa mganga shilingi 10.
Sasa wewe ni mganga utafanya iongezeke ikuwe mingi.
Kijana, uchumi mapanda. Ongeza pesa.
Kwani pia nyinyi mnataksiwa?
Ndio.
Zakayo anakula hadi za waganga.
Oh, no, no.
Zangalila lila lila lila. Zangalila poli loli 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 loli.
Kijana, toka uende.
Saa mganga. Na nitaanza hii kazi mganga, unani motivate. Yaani unafanya tu ding ling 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 naeka pesa.
Toka uende kijana.
Saa mganga.
Kazi yako imesha hapa.
Na mganga uokoke. Mungu naleta mganga mbele yako. Hallelujah.
Oh, Samina. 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 Ndio. Ndio.
Halo? Kadusko hayuko karibu. Ametoka. Mi ni wife yake. Sawa, akikuja nitamwambia ulikuwa unamtafuta. Sawa. Kai. Kwani masaa imeendaje haraka? Kadusko aliniambia nimwamshe saa 8 na saa ni saa 9. Na najua nikimwamsha nimwambie nilisahau atanikasirikia. Sasa mimi nitafanya nini na mimi sitaki anikasirikie? Nishajua kenye nitafanya. Nitachukua hii simu yake, nirudishe masaa nyuma, niweke saa 7. Alafu akiamka apate ati si saa 7 ni saa 9. Mimi ndamwambia ni simu yake imesetiwa vibaya. Yes. Yes. Babe. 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 Babe, amka.
Hey, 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 hey.
Babe, nini mbaya?
Ai. Babe, skin nilikuwa naota walai.
Ulikuwa unaota nini?
Nimeota nikikimbizwa na ndovu.
Ati ndovu?
Ndovu imenikimbiza ni aje? Ati nimeiba mtoto wake. Na kuwa mtoto wake, imagine nilikuwa nimebeba ile unga ugali yenye inaitangwa ndovu. Hiyo ndio nilikuwa nimebeba. Sasa kumbe nilikuwa nimeshika hivi nikaa ilisoma iko na jina ndovu, ikadhani ni mtoto wake. Na kwambia imenileta mbio.
Hey babe, labda ilisoma.
Walai ni kama ilisoma juu nilisikia tu imefanya hii, unajua zuri ya hivyo. Imenikimbiza ni aje walai.
Kai.
Hey, asante kwa kuniamsha.
Hey babe, lakini acha nikuulize. Ulikuwa unafanya nini na unga ya ugali kwa msitu?
Ah, si nilikuwa naota na mtu mwenye ameact God must be crazy. Huyu anaitangwa nani huyu mzae?
Koi Koi.
Koi Koi, nilikuwa naota na Koi Koi, alikuwa amenituma unga ugali.
Sasa mliongeaje?
Ai, sasa ni ndoto pia wewe, si pia ushaota na shumileta ni nini? Alikuwa amenituma unga ya ugali. Sasa ndio nikimpelekea ndovu ikasomea jina ndovu.
Kai.
Hey, imeleta mbio walai.
Babe, anyways, mimi nilikuwa nakuamsha nikwambie saa 8 iko karibu kufika.
Serious?
Eh.
Sasa saa ngapi?
Saa 7:30.
Saa 7:30. Akibeba asante sana kwa kuniamsha before saa 8 ifike. Asante sana walai.
Lakini babe, nikuulize, kwani ulikuwa unaenda wapi?
Okay, nilikuwa nafaa kuna job nilipata na nafaa hiyo kazi arrival time ni saa 8. So sasa nafaa kutoka niende hivyo, hata nafaa kutoka tu saa before ndio nisichelewe.
Hey babe, see at least uingie ufreshen up.
Anioga, siwezi yoga babe. Najua jana nilifika nikiwa nimelewa, lakini sasa yenyewe nikioga nitachelewa. Acha nikawanukie tu huko walai. Asante kwa kuniamsha darling. Thank you for waking me up.
Welcome.
Sawa sawa. Sweetheart, take care of yourself.
I'll take care, babe.
I love you, darling.
I love you too.
Na babe, unataka nikuletee nini? Say just anything that you want me to bring for you na nitakuletea. Nikuletee nini?
Babe, na pesa gani na mimi ndo nakuweka?
Babe, najua ndo unaniweka, lakini kazi yenye naenda kufanya babe, niliambiwa nalipwa vizuri. Wananitengenezea mshahara. So you just say anything na nitakuletea. Nikuletee nini my sweetheart?
Sawa, acha tu nikuamini. Mimi nataka unifanyie shopping ya nyumba.
Okay.
Unilete mafuta ya kupika, unilete unga, unilete sukari.
Say no more darling, say no more shopping, si ndio?
Eh.
Sawa sawa, shopping itakuja. Wacha nichukue kagunia hapa.
Sawa.
I'm going to buy everything in this house. Hata hiyo kitanda tupa. Sasa babe.
Sawa.
I love you darling.
I love you too.
Take care of yourself.
I will.
Mwah.
Mwah, mwah, mwah.
Mwah. Bye.
Bye. Kai. Ama nimpigie nimwambie nilirudisha saa yake nyuma. Ai, hapana. Mimi akinitetesha ndamwambia ni saa yake ilikuwa inasema ni saa 7. Acha niendelee kuwatch movie.
Leo nafanya shopping ya kimataifa leo. Hata saa 8 imefika. Wacha nikafanye shopping.
Hello. Aha. Oh, nimekumbuka ndo nilikuwa nakwambia. Ibetia Guinness la bao monde. So unajua ningekuwa nishakwambia tu. Aha. We wacha tu, mimi nakwambia tukipatana. Hey, ile udaku niko nayo. Hey, nakwambia usiku nikudakuana tu. Hey, kitakuweka mwa. Nakwambia hiyo siku ni mimi na wewe, nakwambia hey, moshene moshene moshene, kwa sababu venye zimejaa. Wewe wacha tu. Aha. Akwambia nini sasa? Akone na huko. Hiyo siku ndo atajua. Hey, akituona, hey, atajua tushikiki. Sisi ndio kusema. We Hello? Aha. Nini ingine? Ebu ngoja kidogo nitakupigia. Wewe unaenda wapi na hujanilipa?
Ai, sidhani ni mimi anaongelesha.
We, si ni wewe naongelesha, unaenda wapi na hujanilipa pesa zangu? Wewe. Wewe, si wewe nakuongelesha. Wewe unaenda wapi na vitu zangu hujanilipa?
Madam, kwani unaniona?
Ona, sitaki ujinga uko nayo. Nipatie pesa hizi vitu umechukua ama urudishie vitu zangu ala.
Ai, madam unaniona kiaje na mimi sionekanangi?
Ona, sitaki story mingi. Nirudishie pesa hizi vitu umechukua ama urudishie vitu zangu ama nipige nduru nikuite mwizi.
Ai, kama unataka kupiga nduru madam, piga hiyo nduru yako. Juu hata ukipiga nduru atuseme mwizi, wote kuja hapo hataniona. Kwa hivyo watadhani wewe ni wazimu. Juu mimi sionekanangi, wote nashinda unaniona kiaje? Wewe ni kama wewe ni bibi ya pastor. Wewe ni kama uko na upako kwa macho yako wewe, ndio maana unaniona.
Ona, sitaki ujinga uko nayo. Nirudishie vitu zangu basi. Nirudishie vitu zangu ama nipige nduru.
Ai, usipige kama unataka kupiga nduru madam, piga hiyo nduru. Juu mimi sionekanangi. Mimi Ai, usipige hiyo nduru.
Si unipatie vitu zangu? Si unipatie vitu zangu?
Sikupatii.
Amechukua vitu zangu na hataki kunilipa mwizi. Mwizi nisaidieni, amechukua vitu zangu na hataki kunilipa. Wewe nipatie vitu zangu.
Madam unajichokesha. Watu wakikuja hapo wataniona. Mimi sionekanangi.
Nipatie vitu zangu.
Sikupatii, mimi sionekanangi.
Nipatie vitu zangu.
Endelea kupiga nduru hata nakusaidia. Mwizi!
Mwizi, nipatie vitu zangu.
Mwizi!
Wewe nipe vitu zangu.
Ako hapo mwizi?
Ndo huyu.
Huyu.
Eh.
Ai, kwani mnaniona?
Wewe ni swali gani unatuuliza wewe ufala pia wewe?
Mnaniona kiaje na sionekanangi mimi?
Yo, amefanya?
Amechukua vitu zangu za duka anakataa kunilipa alafu anakuja anaingia kwa hii plot.
Yaani mzae unakuja kuiba hii area.
Unaniona kiaje kwanza? Tuanzie hapo, unaniona kiaje? Mbona mnaniona na sionekanangi?
Mzee, acha kutuuliza maswali ya ufala wewe. Leo unakuja kuiba huku, alafu una expect tusikuone.
Sifai kuonekana ni saa 8.
Wacha ufala, sasa ni saa 9.
Saa 9.
Saa 9.
Wai! Wai! Wai!
Wewe!
Wai! Wale! Wai! Wai, ulinidanganya mganga.
Choma, ua, finya.
Ay, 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 mganga ulinidanganya. Wai! Wai, umenikanyaga vena cover.
Kadus.
Karibu.
Babe. Babe. Nini mbaya? Babe, what's wrong? I've never seen you like this. Nini mbaya?
Habibu, mimi nimechoka naye maisha kabisa. Nimechoka naye maisha kabisa kabisa kabisa. Na ndio maana nimekupigia simu kukwambia ukuje hapa kwangu ili nikuone tu. Juu mimi nataka kujiua mimi.
Babe, you must be joking.
I'm not joking. Niko serious. Haya maisha ni magumu sana. Haya maisha yamenilemea sana. Sina pesa ya kukula, sina pesa ya kulipa rent. Hata yule ndo mwenyewe pia ni kunisumbua kila siku. Ataniambia atanifukuza hii nyumba. Sasa hakuna hata pesa yangu, hata kazi hakuna kazi kabisa. Sipati kazi. Haya maisha ni magumu sana. Mimi maisha yamenishinda mimi.
Babe, relax. Relax, babe. Listen to me. Babe, we might find a solution to your problems. Death is not a solution.
That is the only solution right now. Yes.
Babe, I guess I might have a solution to your problem.
Solution gani hiyo?
You have to promise me that you're not going to get angry when I tell you.
If chenye utaniambia itakuwa solution ya shida zangu, basi mimi sioni umuhimu wote wa kukasirikia wewe. So, you can just go ahead and tell me.
Babe, this is what I want to tell you. Niko na mpango wa kando na kuanga na sponsor.
Huu ni mzao umeanza, si ndio? Huu ni mzao umeanza. Yaani mimi nimekuambia nataka kujiua, wewe ukaamua uni heartbreak, nikufe nikiwa heartbroken.
Hapana babe, si hivyo venye unafikiria. Babe, I really love you and I care for you. Mi sitaki ujiue.
You care about me na unanicheza? Na ndio maana umeniambia uko na sponsor saizi, uni heartbreak, nikifa nikuwa heartbroken.
Hapana babe, si hivyo venye unafikiria. Babe, huyu sponsor Kenya anafanyanga na nitumianga pesa. But akitaka to meet, mi namwambianga niko busy.
So unamaanisha hamjaipatana naye?
Tushai meet once, but hatujaifanya kitu yoyote na yeye. Ananiambianga tu anatakanga kuja kunivisit. So, I was thinking nimpinie location ya huku kwako.
Umtumie location yako kwangu akuja kufanya nini sasa? Ha?
Babe, so this is the plan that I have. Na tukojifanye we ni mgonjwa. Alafu tena sponsor wangu akikuja, nimwambie we ni brother yangu na ufeel vizuri. Alafu ataniachia pesa. Akaniachia hizo pesa, ndakupatia uanze nayo biashara.
Idea nzuri sana hiyo. Hiyo idea ni nzuri sana. Nimeipenda. So mpenzi wangu utafanya hivi. Mpigie simu mwambie akuje kutembelea kesho. Juu kesho ni Sunday.
Sawa. Acha nimpigie.
Mpigie.
Hello darling. Niko poa. So I was asking if kesho unaweza kuja kunitembelea. Haina shida, nitakupinia location. Sawa. Sawa sawa babe, I'll be waiting for you. Sawa. Babe, nilikuwa tu najua iki kimbabas akiwezi kosa kuja kunitembelea. Nakwambia kinanipendanga.
Lakini hakupendi kunishinda mimi halwa wangu. Wewe ndio chai yangu ya mdalasini, sharubati. Nikinywa tu nasikia moyo wangu ukienda masokoro kwinyo.
Babe, najua unanipenda. Shida tu ni moja, unanga pesa.
Babe,
Unakasirikia nani?
kwani mbabazi wako alisema anakuja saa ngapi?
Aki babe, pia mi sijui, anafaa kuwa ashafika saa hii. Hebu nimpigie. Hello? Oh, ushafika? Hiyo gate ya blue. Panda tu stairs, house number 3. Sawa. Ona, babe, ashafika. Enda ulale pale, alafu jifanye venye uko na maumivu, sawa?
Sawa sawa.
Ah, wewe Njoroge, nini nakwambia? Kwani wewe na wewe sasa? Ndio. Wewe mwambie asikusumbue. Hapana Njoroge, sasa nikuulize pia wewe. 20 million ni kitu kufanya nikuje Nairobi? 20 million. Hapana, nitalipa siku utapata pesa. Si ndio? Hapana Njoroge, 20 million si pesa ya kunisumbua. 20 million ni pesa nakulaga nayo snacks. Eh. Wewe usijali, ngoja kidogo nitakupigia. Nitakupigia kidogo, si ndio? Nimefika kwa Maika Chubali. Hello darling. Maika Chubali. Oh, pole kitabu kuna venye ni refu inani limit kukufikia, lakini pole, let me try again. Oh, ah. Habari gani?
Nzuri sana.
Uko salama kabisa.
Niko poa.
Nakwambia nimekumiss kama miji. Sweetheart.
Yes, babe.
Nini inaendelea hapa?
Ah, babe, ni brother yangu asikii vizuri ndo amelala.
Ati brother yako?
Eh.
Ai. Mnaishi na brother yako kwa hii store?
Ati store.
Si ndio hii ni store, unajua mimi single rooms naziitaga store. Babe, kusema ukweli unaishi aje kwa store? Si afadhali ungenipigia simu uniambie nikukombolee apartment. You are too beautiful to stay inside a store. Hii ni store babe, kwani ni gunia makaa?
Hapana.
Unakaaje kwa store? You are too beautiful to stay inside a store. Eh? You are not supposed to be sitting inside a store kusema ukweli. Ai ai. Ai ai ai. Hey. Ah, lalia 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 kitabu, unasikiaje? Hiyo ni utajiri wangu. Unasikia hapo kuna nini?
Ah, unakula siku hizi.
Nakwambia ni kunywa maGuinness. Hiyo ni Guinness na Metura.
Nazisikia hapa.
Unajisikia? Sasa hapo pale unalalia nakwambia ni minyoo. Leo nakwambia zitaselei kwa tumbo. Eh? Unajua sisi tunakuwaga tumebarikiwa tuna matumbo kubwa kubwa. Metagwa matumbo. Si ndio?
Eh.
Eni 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 eni. Aya ya.
Babe.
Eh.
Hiyo story ya kuhama ndafikiria alafu nikuambie.
Okay. Utafikiria mambo ya kuhama.
Eh.
Well, no problem. Anytime you want to hama, babe, usijali. Sivi nakwambiaga aje? Nakwambiaga siku moja mama nitakujengea nyumba ya kifahari uishigi uko ndani na pesa za corruption. Wewe nakwambiaga unakuaga wangu. Ehe. Ay, ay, pole pole pole.
Uko sawa babe?
Unajua nakuaga na asma.
Babe, nilikuwa nafikiria niamshe brother yangu akusalimie.
Eh. Wataka kuamsha brother yako?
Eh.
Amwamshe aende tubaki wawili huku ndani.
Babe, kwanza salamu.
Hapa sasa unajua nimekuja saa au kama saa lakini na shida.
Sawa.
Lakini pia unaweza je niita kwa hii nyumba na brother yako ako huku kusema ukweli. Unaweza je niita na unajua Kenya nimekuja kufanya.
Babe, acha kwanza ni
Nini unajua nakuaga na mambo ingine ingine. Ai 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 ai. We. Ai ai ai.
Bro. Bro. Bro, amka, you meet my future husband. Amka. Amka.
Mwaki. Mwaki.
Kwani mnajuana?
Si ndio? Huyu ni kijana wangu, this is my son.
Ati mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu huyu.
Bro, huyu ni babako, I mean baba yetu.
Huyu ni baba yangu huyu. Baba, yani uko na mpango wa kando.
Wacha kwanza na maswali ya mpango wa kando. We Chantel, nini endelea huku anafanya kwa hii nyumba huyu kijana?
Huku ni kwangu.
Ate kwako. Chantel, nini endelea huku? Eh? Ulinipigia simu kaniambia nikuje kwako. Mbona anasema kwako ni kwake? Kwa nini anasema hivyo?
Baba, baba tafadhali toka kwangu uende, sitaki kukuona huku.
Sitoki ndani ya nyumba hadi uniambie nini unafanya na msichana wangu.
Usimwite ni msichana wako. Usimwite hivyo.
Ni msichana wangu.
Huyu ni mpenzi wangu.
Ati mpenzi wako? Pepo shindwe. Kiparagoto wewe. Huyu si msichana wako, she's my girlfriend. Ni girlfriend yangu. Huyu ni wangu. She's my property, she belongs to me.
She is not your property.
She's my property.
She is not your property.
She's my property.
Mama yangu ndo mali yako.
Ate?
Mama yangu ndo mali yako.
Wacha mambo ya mamako hapa, wacha kuleta stories za mamako hapa. Mamako niliwachanaga na niliwatupa mkiwa na mamako. Sasa niko na gari mpya, nataka gari mpya, kagari nagurumisha vizuri. Lakini mambo ya mamako mtu mzee simutaki, sitaki mtu anavaa baika. Eneke we. Huyu ni wangu. She's my girlfriend. Na wewe ni girlfriend yangu. Na huyu kijana ni mtoto wangu. Hiyo ni kumaanisha wewe ni mamake. Unafaa nini na mtoto wako kwa nyumba?
We, mi si mama yake, mi ni girlfriend yake.
Ati girlfriend. Wewe ni wangu. Haya, haya, haya. Wacha kushika kijana wako hivyo wewe.
He's not my son. Yeye ni boyfriend yangu.
Ate boyfriend yako?
Hey.
Boyfriend. Kama ni boyfriend yako, and who am I to you? Who is me to you? Who am I?
You are my
Wewe ni sponsor wake. Wewe ni sponsor wake.
Sipo what?
Sponsor wake.
Siponyo.
Eh, sponsor wake.
Mimi ni siponyo.
Na ndio maana alikupigia simu akakwambia kuja hapa ili aweze kukudanganya kuwa mimi ni brother yake na mimi ni mgonjwa, ndio aweze kutoa pesa.
Yaani Chantel unachukuliaga kama siponyo. After hiyo miaka yote nimekudate nadhani unanipenda, kumbe unanichukulia kama your sponyo. Mimi unanibeba kama sponyo.
Pole.
Unacheza na akili yangu, si ndio? Do I look like a sponyo? Wewe nitakugoga,
Baba, baba tafadhali. Baba tafadhali, usimpige mpenzi wangu.
nitamgoga. Kwa nini anakula pesa zangu eh? Mbona mimi si sponyo, nakwambia nitamua. Nimeuza magorofa juu yake hapa hivi.
Baba.
Eh, mnakula pesa zangu na yeye.
Baba, toka uende ama nikutoe.
Sitoki.
Toka uende ama nikutoe.
Sitoki.
Toka uende ama nikutoe.
Utoe nani?
Baba.
Nakwambia nitakunyabia wewe.
Baba, toka nje nikutoe.
Nini? Wacha kunigusa.
Baba.
Wacha kunigusa. Guy, unasukuma mzee.
Baba, toka nje nikutoe. Baba, toka nje nikutoe wewe.
Nitakutemea mate.
Toka nje wewe.
Nitakulaani wewe.
Baba.
Nitawalaani.
Sumbufu sana baba.
Sawa sawa. Hivyo ndio nataka tuishi Mwangi, si ndio? Hivyo ndio nataka tuishi.
Aki babe, I'm really sorry. All of this was a bad idea. I didn't know I was dating your dad.
It's okay, it's okay, it's okay, sweetheart, it's okay.
What?
It's okay. I'm also dating your mother, so you are my daughter.
Kadusko.
Dunia inaishaje siku yenye nafanya harusi? Hapana. Hapa dunia Yesu anarudiaje leo? Sometimes God hukuangi fair sometimes. Dunia inaishaje leo? Hata hiyo mbinguni siendi. Juu nikienda mbinguni nitaua watu. Better niende hell. Shetani nikujie tuende. Shetani nikujie tuende nikawashe moto. Nimejitolea. Nimejitolea shetani. Kuja tokea pale unatoka. Kai! Shetani, shetani wewe ni sura mbaya hivi. Kai! Macho 39.
Kadusko.
Mustafa amefika?
Bado.
Bado hajafika?
Bado.
Ai, mbona amekawia hivyo? Kwani amechange mind?
Ah, Kadusko hawezi badilisha mawazo. Nadhani ni amechelewa tu sababu ya makeup. Makeup tu.
Ati makeup.
Ndio.
Ai, makeup ya nini? Huyu msichana nilimwambia akiona atachelewa na hii mambo ya makeup, akuje ni muwe venye anakaa. Mimi nampenda venye yako.
Kadusko, nisikize ndugu yangu. Huyu ni kipusa. Kidosho.
Na kidosho gani?
Msichana mwenye hulka ya ngozi laini ndugu yangu.
Hakuna ngozi laini kwa hapo Mustafa.
Lazima ajipodoe brother. Na pia lazima arembeshwe. Isitoshe, hii ni siku yake ya harusi. Kwa hiyo lazima makeup artist ahakikishe bila ugegedu wowote kuwa bibi harusi amerembeshwa, amerembeka, vazi limechukua umbo vizuri kwa ajili yako tu.
Mustafa, hapo umesema ukweli. Lakini sasa mimi kusema ukweli nasikia nikiwa nimeudhika, niko na machungu.
Mbona?
Do you imagine mimi nimetoka kwa nyumba haraka haraka ndio nisichelewe. Hata sijaoga.
Kadusko, yani unamaanisha umevalia hili suti bila kuoga?
Sijapiga shower, imagine. Nilikuwa naona kama nitachelewa, ikabidi
Jamani Kadusko, si ungeoga? Ungeoga ndugu yangu, hii ni siku yako ya harusi brother. Hii ni siku ya harusi.
najua ni siku yangu ya harusi lakini si usafi na wana. Si mimi ndio na wana.
Hata kama sio safi na uana ndugu yangu, hii ni siku spesheli. Ungefanya ustaarabu kidogo tu, uoge.
Mustafa, acha kuwa na wasiwasi, sinuki. Sawa, sinuki. Ebu. Nasikiaje hilo kwapa? Nasikia marashi.
Ha?
Nasikia nimejispray marashi Mustafa.
Ha, marashi ni mazuri sana ndugu yangu.
Si unasikia?
Ni mazuri.
Lakini sasa shida ni ati marashi ikifika saa 8 inaanza kunuka mtura.
Mtura? Kwani Kadusko, hii marashi ulinunua wapi wewe?
Sikwa moha.
Ah, marashi ya moyo kalambwana ndugu yangu. Marashi ya moyo si mazuri kabisa.
Najua marashi ya moha ni ukalambwanda, lakini sasa shida ni ati sikuwa na pesa enough. Na ndio maana nataka hii harusi isitupate by saa 8 hii harusi iko imeshaisha. Juu kusema kweli Mustafa, sitaki kuanza kunuka mtura mbele ya umati. Sitaki.
Kweli?
Itakuwa aibu bana.
Aibu sana.
Sasa ndio maana nataka saa 8. Huyu msichana ameniweka. Nani anakupigia?
Jemo.
Jemo, was in driver.
Eh. Ndio.
Sasa pick tu hebu kumuuliza pale amefika.
Hello. Yes. Haya, mmefika? Eh?
Sawa basi, tunakuja hapo. Kadusko, bibi harusi amefika.
Eh? Walai Mustafa, acha nikwambie siri.
Amefika.
Hii harusi yote part nagoja most ni father akishasema kiss the bride.
Eh?
Na kuambia huyu msichana nitamkiss. Walai nitamumumunya. Kila mtu kwa kanisa piga nduru aseme wewe wacha utamaliza lips wewe wacha.
Wewe Kadusko, wewe Kadusko kwa tabia za ulanisi wewe.
Si tabia za ulanisi Mustafa, ni venye iko. Juu dem nimekaa naye for more than 10 years. Miaka 10 simkiss. Kwa hivyo ndio opportunity niko nayo. Kwa hivyo nikipata hiyo opportunity,
Eh?
akishasema you may kiss the bride.
Wewe.
Popole ni venye nadhani nimeshafika. Twende.
Twende baba.
Twende.
Twende. Nakwambia walai leo.
Ala la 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 la.
Siku yenyu muhimu, harusi
Siku yetu muhimu ai
Sweetie, sweetie, sweetie.
yenyu haikuwa rahisi kufika
haikuwa rahisi. Hey.
Leo hii na hapa tulipo ndio siku yenyu muhimu ya harusi, na hapa tulipo ndio siku yenyu, na hapa tulipo ndio
tulipo
Siku
siku yenyu
ya harusi
na hapa tulipo ndio siku yenyu muhimu ya harusi.
ndiyo siku.
Mayo, mayo, mayo.
Rastaman is a peaceful man.
Hey,
Jano he troubles no one. Shows respect.
what is that?
Hiyo si harusi.
Come on.
So, pole.
Let's all remember that we are in the presence of the Lord. I greet you all, brethren, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
You may now all have your seats.
Thank you.
Brethren, let me tell you something. Today, we are blessed. Today is a blessed day. Today is a good day that the Lord Himself has granted unto us to have this service. And let me tell you something, brothers and sisters. This service is not only just a service for the praise and worship, but it is also a service to join these two beautiful children of the Lord to become one. Brothers and sisters, it is written in the Bible, in the book of Proverbs, that he who finds a wife finds a good thing.
Yeah!
And I'm pretty sure that my brother here has found a good thing.
Yes, mali safi.
Yes.
Mali safi.
Of course.
Mali mali hii sienda chain chain.
Thank you. Yeah, thank you. Just thank you.
This is my property.
Brothers and sisters, I just want to tell you that for all that we have gathered here, we are in the presence of the Lord. Just to witness the joining of these two beautiful couples. Brethren, marriage is a sacred covenant,
Wawane pia.
a long life commitment of love and support between each other. And before I say more or I go any further, I would like to request the groom to just please confirm if the bride is the one. Just the groom, please confirm for us. You're the groom.
Mi ndio groom.
Yes.
Yaani hadi sasa naitwa groom.
Of course, yes.
Yaani naitwa groom.
You are the groom.
Naitwa groom.
Yes.
Groom.
Yeah.
Guy, jina hata imebadilika.
Yes.
Enye na wana.
Yeah.
If I'm the groom, enye na wana haki, nimeamini.
You are the groom. You are the groom.
Si nguo peke yake nimevaa, hadi jina imebadilika, haki nimeamini.
Yes. Just Uncover her.
I confirm if she's the one.
Yes, of course.
But she's the one.
Just confirm for us, please.
I siwezi kuja kuwa mtu si yeye, ni yeye.
I understand that you know her, but just confirm for us that she's the one so that the witness can also see that she's the one.
Father, how do I confirm if she's the one?
My brother, just uncover her from her beautiful gown and look her straight in the eye to see if she is the one.
I uncover her.
Uncover her.
I mbele ya watu, father.
Of course, they are just witnesses of the Lord.
Ni muuncover mbele ya watu?
Of course, yes.
Okay, sawa basi. So, babe, uko sawa?
Uncover.
Ah, sawa sawa, kama mbaya.
Hey!
Ni nini?
No.
Si mmeniambia ni muuncover.
Jesus Christ, what?
Eh? Kwani nimesema ni muuncover nijue kani yeye. Si ndio nafunua kinguo ni cheki.
Uncover. I said uncover her, but just from the face. We want you to look at the face just to confirm.
Oh. Uso.
Yes.
Lakini nguo zimeshikana yote sana na sinaangalilia chini.
Okay, you can do it, please.
Oh, nifunulie hapa.
Oh, yeah.
Ah, sasa father huku umesema.
Yeah. Just do it, please.
Mimi nadhani nafaa kufunulia na chini nitoe yote.
No, no, no. Just do it for me.
Sawa basi, pole. Pole yake, sorry. I've never done a wedding before. Anyway, sawa. Guy!
What?
Father!
What is it?
Guy!
Is she the one?
Ni Akinyi.
What?
Wale ni Akinyi.
No, how can that be?
Huyu ni Akinyi.
That can't be. That can't be.
Ni Akinyi.
Are you sure?
Ah, I'm just joking. She's the one. She's the one.
Hey! Yes! Hey, yes!
She's the one.
Yes!
She's the one.
She's the one.
She's the one.
Can show her to the crowd.
She's the one.
Wow.
Wow!
Confirm, confirm, confirm.
Hey! Hey!
Thank you.
Wewe unafinya macho.
Thank you.
Unafinya macho wewe.
Thank you.
Ndaitoboa.
Thank you.
Unafinyaje macho?
Just relax. Brethren, now you have confirmed that she is the one.
She's the one.
Now we can proceed. Brethren, for today, before I go any further, I would like to make an announcement from the groom. He requested all of us to be punctual and to keep time and just do whatever brought us here. Is that okay? Is that okay with everyone?
Yes.
We be punctual, you, I included, to just do whatever brought us here.
Yes.
Okay?
Waambie pia hakuna kukula.
Hai, hai.
Atiaje sasa? Amkuli mchachanga. Mchele iliungua.
Okay?
Mchele iliungua, hakuna kukula.
Okay, okay.
Hata niliwadi kwa WhatsApp group mnichangie mkakata hamkuli.
Please.
Hamkuli. Chakula ni yangu, father na bibi yangu.
Okay, okay, okay. Okay, relax.
Hauko namba ambaye utoke.
Oh, okay, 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 brother. Just relax.
Asiwezi relax, pia relax group father.
Just relax.
Haukuli. Mnaniachia mzigo hapa.
Relax. Take it easy. Are you relaxed?
Nimerelax.
Okay. Now, brethren, as I was saying, today's wedding is going to be more different as any other wedding that you have witnessed. Because, as I said, the groom wants us to keep time. So from my end, I'm just going to go straight to the exchange of vows. Are you two ready to exchange the vows?
Kasonge, kasonge pastor Masa.
Okay. May I have the wedding rings, please?
Pete, pete.
The wedding rings for the vows, please.
Mustafa rings, rings bana.
Okay, thank you.
Wewe ni best man unafaa unachangamka.
Thank you. So, Kadusko,
Yes, father.
are you willing to take this young, beautiful daughter of God, Immaculate Wasonga Kisiagi, to be your lawfully wedded wife in sickness and in health?
And in health, in richer and for poor, till death do us apart.
For
Yes, I do. Father, hizi vows zote hizi tunaochingi kwa movie, so nimezishika.
Oh,
Yes, I do. Yes, I do. I do, I do.
Idu, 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 idu. Ai.
thank you.
Wananiita hata Hidu.
Okay.
Majina ni mingi.
Thank you. So you are fine with that.
Yes, I do, I do.
Now it's on you now, my daughter.
I do.
So, Immaculate Wasonga Kisiagi,
Yes, Father.
do you take this handsome, young, charming child of God,
Mr. Kadusko Nyasirimbwi. Nyasi? Nyasiribwi. Thank you. Nyasiribwi Chameleon to be your lawfully wedded husband in sickness and in health, for richer and for poor.
We, father, hakuna mambo ya poor hapa.
What?
There's no way I can become poor. It's for richer and for richer. There's no poverty is going to follow us. So it is for richer and for richer.
Why don't you just let me do my job?
Mimi ndo nimekuandika kazi hapa hivi. Kwa hivyo unafanya kenye nataka. Na kama hutaki, naweza ita father mwingine. Naweza pigia Father Mo akam.
No, okay, it's fine. What?
Yes, Father Mo, I can call him.
No, it's fine. It's fine. It's fine. So, for richer and for richer, as you wish.
For richer and for richer.
This is your wedding, as you wish. So, Immaculate Wasonga Kisiage, do you take this handsome, charming child of God, Mr. Kadusko Nyasiringwi Chameleon, to be your lawfully wedded husband in sickness and in health, for richer and for richer, until death do you part?
Yes, I do.
She said yes. She do. She do. She do. She do. She said yes. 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 She said yes.
Of course, yes, yes.
She said yes. She said yes.
Of course, of course, yes.
She said.
Of course. Just calm down, calm down. Now, that is very good from you.
Pole.
I understand the excitement that you have.
Okay, sorry.
I do understand.
Sorry.
Yes. And that is the joy that we have in love. Okay? Hope you've all witnessed that, right?
Yes, yes.
Yes.
Now, it is that time that you two will put on the wedding rings on each other's finger or hand, if I may say. Kadusko, you will be the first one to put a ring on her finger. Yeah. You'll be the first one.
I can't believe it's happening.
Just, it's happening.
It's happening.
It's happening.
Yes.
Just hold her left.
It's happening.
Yes, brother.
It's happening.
Oh my.
Hold her left hands. Give him your left hand.
You can do this.
Yes.
Yes, brother, you can do it.
You can do this.
You can do it, brother.
I can.
You can do it, yes. You can do it.
You can. You can.
Yes. You can do it, brother.
I can't believe it. I can't. Hey, siamini.
Just believe.
Siamini. It's a dream come true. I siamini.
You are doing it, brother. You are doing it, brother. You are doing it. You are doing it. Do it. Do it, brother.
I do it.
Do it, brother.
And now, come on, come on, come on. Yes. Best man.
No, brother, brother, no.
I can't believe it.
You can do this.
No. I can't believe it's happening.
Brother, you can do this, brother. You can do this, brother.
It's happening.
You can do this, bro.
It's happening.
It's happening.
I believe in you.
Hey,
You
You can do this.
I can do it.
can do it, bro. You can do it, brother.
You can do it.
I can do it.
Come on, brother, you can do it.
Are you sure?
Come on. Come on.
Come on, brother. Yeah, brother, you can do it, brother. Come on.
Yeah, you can do this.
You can do it. No, brother.
No, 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 no.
Relax, you can do it. You can do it.
Okay.
Okay.
Relax.
You can do this.
He's strong. He's strong.
I can do this.
He's strong.
I can do this. Why not do it? I can do it.
So,
Yes, brother, you can do it. You can do it, brother.
I can do it. I can do it.
Yes, you can do it.
you can do it. You'll put on the ring on her finger, okay?
Yes, Father.
Can you do this?
Yes, I can.
Okay.
I can do it.
Do it, brother.
I can do it.
You can do it, brother. You can do it, brother. You can do it, brother.
Yeah, you can do it. And now, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
I did it!
You did it, my brother.
Yeah, brother, yes!
You did it, my friend.
I did it!
You did it.
Yes, brother, yes, you did it.
You did it.
I did it. Yes.
You did it. Now, my daughter, Immaculate, it's a time to take the ring and put it on his finger.
Yes, Father.
You may have his left hand. Raise it up high. Okay. Aye. And now, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Yeah!
Clap for them, clap for them.
Yes! Yeah, brother, yes!
I'm married!
Good.
I'm married!
Yes, brother!
Good.
Yes!
We did it!
Yes!
We did it!
Yes, you did it.
Ai, to all the bachelors, kwaherini. Baridi kwa heri. Baridi kwa heri. Hey, the old cold night. Ay, it's finally over.
It's over for you.
It's over. It's over.
This is God.
It's God.
It's God. And yes,
Ameniletea jiko. Baridi nimeletea jiko.
at the right time.
Hai, leo namuingiza chini ya kitanda leo.
Okay. Now, so, with the power bestowed upon me, I therefore pronounce and declare the both of you husband and wife.
Yeah!
Thank you. Thank you. Thank you.
Wait!
And this is that moment. And now you may kiss the bride.
Yes! Kisa, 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 kisa,
You can do it!
Ai, siwezi lemewa.
kisa. Ah, do it, brother.
Hii siwezi lemewa.
Do it, brother. Do it.
Ai. Ai.
Where is from?
I don't know.
Wait.
Ai.
Oh! Oh my God! Oh my goodness!
Father, ni nini hiyo?
Those are trumpets.
Trumpet.
Tarumbeta za Bwana, Kadusko.
Mbona tarumbeta zinalia?
It's the end time.
End time.
The end time, Kadusko. Oh my God. Oh Jesus Christ. Please be with us.
End time inamaanisha nini?
You are not getting it.
I don't understand.
Kadusko.
Mbona watu wanalia?
Kadusko, it is written in the Bible. It is written in the Bible that in the last days, those who are alive shall listen. They shall hear the sounds of the trumpets crying up loud the sky. And then they shall see the Son of God ascending from heaven, coming down to take us all and take us home to heaven. Wapendwa wa Bwana, Yesu amerudi. Yesu yuaja, amerudi kutuchukua, kutupeleka juu. Yesu amerudi.
We ngoja.
Yesu amerudi.
Father, ngoja, ati Yesu amerudi.
Hallelujah. Yesu amerudi.
Yesu anarudi aje siku yenye anafanya harusi? I mean naoa leo. Yesu anarudi aje leo?
Kadusko, this is a good thing. You should be happy for this. You should be happy for seeing this moment, Kadusko. For many wanted to see it, but they did not. You should be happy, Kadusko. Let me tell you something. You see, this wedding. This wedding is not as important as the kingdom of the Lord.
Wacha ujinga.
You should celebrate.
Nani ya celebrate? I can't celebrate.
Yes.
Dunia inaisha aje nikioa? Dunia inaisha aje leo nikioa, Father? Inaisha aje leo nikioa dunia?
Hallelujah. The Lord is here with us.
Eh? How can the end today world? Father, mbona dunia inaisha nikifanya harusi?
Malaika!
Malaika.
Brethren, the angel of the Lord is here with us.
Malaika.
The angel of the Lord.
Malaika. Malaika. Oh. Jonte. We father. Father, uni Jonte. Alikufa 2013, uni Jonte.
Kadusko, that is the angel of the Lord.
Angel hapana.
Huyo ni malaika wa Bwana.
Malaika mgani? We Jonte, acha ufala. Rudi mbinguni. Rudi kwenyu.
Mimi si Jonte. Mimi ni malaika wa Mungu, nimetoka juu mbinguni. Nilipokufa na nikafika juu mbinguni, nilipewa mwili mpya na nikapewa jina ingine. Naitwa Zakayo, malaika wa Mungu.
Kai Zakayo. Walai nimeamini. Father nimeamini. Usi John.
Amini.
Amepewa mwili mpya.
Amini.
Jonte alikuwa mnono. Hata sauti imebadilika.
Amini.
Ona Jonte, please, kama wewe ni malaika nakuomba please, rudi mbinguni at least dunia isiishe leo. Wacha hata ni spend time na huyu msichana tupate hata watoto please, nakuomba.
It's time.
It's time kitu gani? Wacha ujinga. Please nakuomba haki. Postpone siku dunia isiishe leo. Tafadhali nakuomba please, nakuomba. Nimekaa na msichana for 10 years. Sifanya kitu, I've never kissed her. I've never hugged her. Steve, please nakuomba John, tafadhali please. Give us more time. Tafadhali postpone hii siku. Dunia isiishe leo. Enda mbinguni waambie Mungu dunia isiishe leo. Tafadhali nakuomba please.
The following people ni watu wenye wamequalify kwenda mbinguni.
Yaani unanilenga. Wacha kunilenga wewe.
Nikikuita jina yako unatoka. Hapa kuna gari na kungoja hapa iwapeleke moja kwa moja hadi mbinguni.
Kai wale hata hiyo kiatu imempita kwa tumbo.
Justus Odundo,
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, oh God.
Ona father. Father, haki haki usiende father.
Hallelujah. We are headed to heaven. Hallelujah.
Mustafa Kariandusi.
Blessed Lord.
Mustafa.
Blessed Lord.
Best man wa harusi yangu.
Oh, blessed Lord.
Kai, Mustafa una
Oh, blessed Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mwasi Mwadhela.
Hey, thank you, Father. Thank you, Father. Oh,
Bobo.
Engineer.
Thank you, Jesus.
Bobo.
Ai. Hata huyu mama anaenda mbinguni.
Agnet Anji.
Oh, thank you, God. Wastahili wewe Bwana. Wastahili.
Otieno Nyang'afon.
Zakayo.
May the peace of the Lord go with you.
Inadundo.
Immaculate Kisiagi.
Ai, ona ima wacha kuenda haki.
Thank you, Jesus. Thank you, God. Okay.
Tukatalilie huku.
No, babe, I'm sorry, but I have to leave you.
Mbona sisi tumeolewa saa hii? Ona please.
Ah, babe.
Please, mimi ni bwana wako, mimi ni bwana wako.
Ah, Yesu ndiye Bwana.
Guy.
Thank you, Jesus.
Yaani Yesu
Tupatane mbinguni.
ametoka msupa hadi.
Babe, bye.
Kuja tujenge boma.
Hapana, bye. Let's meet in heaven.
Ati mimi sikuji. Wale Yesu ametoka msupa. Guy. Babe. Sasa ni ujinga gani sasa walai?
Kadusko.
Siendi.
Uko sure hutaki kwenda mbinguni?
Siendi ya mbinguni yenyu, enda peke yako, siendi. Yo mbinguni siendi. Wacha nikae huku. Hii ni ujinga. Dunia inaishaje siku yenye nafanya harusi? Ah, hapana. Hapa dunia Yesu anarudiaje leo? Sometimes God hukuangi fair sometimes. Dunia inaishaje leo? Hata hiyo mbinguni siendi. Juu nikienda mbinguni nitaua watu. Better niende hell. Shetani nikujie twende. Shetani nikujie twende nikawashe moto. Nimejitolea. Nimejitolea shetani. Kuja tokea pale unatoka. Kai! Shetani, shetani wewe ni sura mbaya hivi. Kai! Macho 39. Kisogo, kisogo ndio forehead. Kai, masikio, woi, masikio ndio mdomo. Kai yaki pole. Woi, pole, malaika, yote. Kai,